Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa wenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
Kweli mambo huwa shwari, ni matatizo
Natoa na roho ya Rabbi
natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
kwa mali alizoacha baba.
Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni iitwayo Chocolate Princess Limited ambayo ndio inaandaa kipindi cha TV maarufu The Mboni Show. Apart from The Mboni Show, Chocolate Princess ina produce Sauti ya Mwanamke ambayo huwa tunafanya kuwa inspire wanawake na pia huwa tunafanya entertainment. Mwaka jana tulifanya event kubwa sana pale Mlimani City ya taarabu, ilikuwa inaitwa Vya Kale Dhahabu Festival, na sasa tumekuja na jambo jingine. Kama ambavyo mnajua wenyewe tunajiita wakali wa hizi kazi, timu ya watu wachache, lakini tunafanya mambo makubwa sana. Wanasema sifa jipe mwenyewe, ukisubiri kusifiwa utakesha, au mnasemaje jamani?
Ndio.
Maana siye kusikia mwandishi anaambia Damboni kile kitu hatari, kwa acha nijisifie. Kuelekea Nyerere Day, kama ambavyo mnajua, tarehe 14 mwezi wa 10 2022 mwaka huu tunafanya kumbukumbu ya Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukawaza tunamuenzi vipi mwalimu? Tumeshazoea tunamuenzi mwalimu kwenye mambo yale siasa, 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 lakini tukakaa tukajiuliza, nje ya siasa mwalimu mbona alikuwa anafanya siasa ambazo za kuburudisha? Tumeona mwalimu alikuwa anapiga ngoma, anapenda mziki, anapenda mpira, anapenda kucheza bao. Kwa hiyo tukaona tumkumbuke mwalimu kwenye njia nyingine ya entertainment. Katika pitapita zetu tulikutana na posta ambayo nitashare na nyinyi, ambayo mwalimu alifanya miaka hiyo, kitu kinaitwa Grand Gala Dance. Katika hiyo Grand Gala Dance alifanyia Diamond Jubilee, na kulikuwa kuna bendi mbili enzi hizo ndio bendi kubwa. Kulikuwa kuna Nuta Jazz Band na kulikuwa kuna Dar es Salaam Jazz Band. Sasa tukasema okay, ngoja tufanye kitu. Kwa hiyo kama kampuni Chocolate Princess Limited tumekuja na kitu cha kumwenzi mwalimu ambacho kinaitwa Grand Gala Dance 2022. Hii ni maalum kabisa hususan kwa ajili ya kumwenzi mwalimu kwenye swala zima la mziki. Na hii Grand Gala Dance itahusisha bendi tofauti tofauti za hapa Tanzania. Tukizungumzia Nuta Jazz Band, kama sijakosea, ndio Sikinde ya sasa hivi. Au ndio Msondo, sorry, mama yangu ndio Msondo ya sasa hivi.
Msondo. Msondo, Msondo. Uwezo ukakosea tupo sisi.
Umeona eh? Ndio Msondo ya sasa hivi. Kwa hiyo Grand Gala Dance itafanyika tarehe 14 mwezi wa 10 2022 pale Diamond Jubilee VIP Hall, kwa sababu mwalimu alifanyia Diamond. Kwa hiyo kama tunaichukua Grand Gala Dance, basi tumuenzi na pia sehemu ambayo alifanyia Grand Gala Dance. Kwa hiyo tutakuwa na Msondo Ngoma, tutakuwa na Sikinde Ngoma ya Ukae, tutakuwa na Twanga Pepeta, tutakuwa na Christian Bella akishirikiana na Malaika Band, tutakuwa pia na Mjengoni Classic Band all the way from Arusha. Ndio mtaona umuhimu wa hii Grand Gala Dance. Hatujabase na bendi tu za Dar, lakini tumewalika na wenzetu Mjengoni kutoka pale Arusha. Kwa hiyo hayo ndio tulikuwa tumewaitia, hilo lilikuwa ndio main, na tutatangaza viingilio ambavyo tunafanya kitu tofauti kidogo. Tunataka VVIP anapata special, atakuwa na meza ambayo itakuwa labeled kama anaitwa let's say Mtama, kwa hiyo meza yake itaandikwa Mtama. Nawashukuru sana wadhamini wetu Serengeti Lager, Alliance Life Insurance pamoja na Coca-Cola.
Na kikubwa ambacho mimi kama mtashangaa kwamba Mheshimiwa Muta Rwakatare, Mheshimiwa Diwani, kwa nini na yeye yuko kwenye Grand Gala Dance? Nimesema ni vema tuje kwa pamoja tukishirikiana na dada yangu kuhakikisha kwamba i give back to community inakwenda na dance.
Ina maana tunaanza kwanza kwa kumwenzi Baba wa Taifa ambaye yeye alikuwa ni mdau mkubwa na mwenye huruma sana kwa watu ambao wasiojiweza na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tukasema ni vema sisi kama Grand Gala Dance ambayo itafanyika, lakini mimi kama Mheshimiwa Murtala Katale, marehemu mama yangu ni mdau mkubwa wa maendeleo sasa, ikiwa ni alikuwa ni mdau wa watu wa chini na watu ambao hawajiwezi. Tukasema ni vema basi sisi tutaenda kugusa katika hospitali husika ambayo ni hospitali ya Ocean Road. Ndio tumepanga tukio letu litakuwa hapo. Wengi wamezoea kuangalia kuona kwamba watu wenye msongo, watu wenye mahitaji mbalimbali, lakini sisi na kushirikiana pamoja na Chocolate Princess Company tukasema kwamba ni vema sisi tutaenda kugusa watu wa kansa.
Rijo Voice ni mwanamuziki mwimbaji wa Msondo Ngoma.
Ama kweli duniani imani imekwisha, Kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
Kweli. Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Oh, ya Rabbi.
Natoa na roho ya Rabbi
kwa mali alizoacha baba, mali ya baba itanitoa roho.
Tuishie hapo, tusimalize uongo.
Ni kuunga mkono harakati za serikali ya awamu ya sita. Tarehe 8 Septemba, yani mwezi kama huu mwaka jana, akiwa Mwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua tamasha la kwanza la utamaduni na kuiagiza Wizara ya Utamaduni kuhakikisha ya matamasha yanafanywa mikoa yote, kwanza kuenzi muziki wetu wa asili, utamaduni wetu na kufufua muziki wa bendi za asili nchini Tanzania. Na alipokuwa Kilimanjaro, ushirika Moshi, Januari tarehe 22 mwaka huu, alizindua vile vile tamasha za watu wa mikoa huko, na akataka wizara ihakikishe nchi nzima inafanya hayo matamasha, na msisitizo kwamba tuwe na muziki wetu. Sambamba na hilo, Wizara ya Utamaduni imezindua mdundo wa taifa ambao sasa hivi kamati teule tuko kwenye vikao maalum, tunatafuta mdundo ambao utawakilisha mdundo wa kitaifa. Huu ni mdundo wa Tanzania, kama Kenya wanavyokuwa na mdundo wao Benga, kama wa Rwanda walivyokuwa na mdundo wao Munezero, kama Warundi walivyokuwa na mdundo wao, kama Waganda wana mdundo wao Oriema, kwa vitu vya mfano huo. Wakongo ndio usiseme, wana rumba Kongolei. Watu wa Afrika Magharibi wana high life, watu wa Trinidad and Tobago wana soka rumba, Walatino wana salsa, Wajamaika wana reggae, Wahindi wana bhangra, Waarabu wana taarab. Mziki wa Tanzania ni upi? Serikali ya awamu ya sita imelivalia njugo hilo.
Kiukweli kwa sasa hakuna kunigusa, iwe kwenye kupenda huu muziki, iwe kwenye kufanyia kazi, iwe kwenye kupigana nao, hakuna kunigusa. Na naweza nikasema kwanza leo nimepata bahati kwenye hadhara kama hii, na mshukuru tena kwa mara nyingine mjomba wangu Masud Masud, kwa sababu wakati yeye anafanya zile harakati zake wakati ule sisi tuko wadogo tulikuwa tunajifunza kutokea kwake. Kitu ambacho sintokuja kukisahau katika maisha yangu ni siku alifanya interview na Beenie Man. Mnamjua Beenie Man?
Oh yes.
Mnamjua? Wa Kongo kidogo watakuwa wanamjua. Ilifikia wakati Beenie Man akamuuliza Uncle Masud, wewe ni Mtanzania ama ni Mjamaika? Mjomba, kile Kijamaika kilitoka wapi? Maana alipiga Kiingereza cha Kijamaika sijapata kukisikia duniani. Kilitoka wapi kile? Ama
kwenye nyimbo zake mwenyewe. Zimzima.
Who got the keys to the Mabima?
Naitwa Juma Choka, ni katibu wa bendi ya Sikinde, pia ni mpiga drums. Yule mwenzangu anaimba, mimi mpiga drums. Lakini wanatoana roho ushatotona mpaka vichwa.
Hiyo siku mtanange wake sio mchezo.
Watu wanatoana roho watotona mpaka vichwa. Mimi chombo changu ni drums. Huyu anaimba, mimi mpiga chombo. Karibuni sana.
Niwashukuru sana waandaaji wa tamasha ile ambao ni Chocolate Princess, ambayo ni kampuni ambayo imejitahidi kufanya kitu kikubwa kama hichi ambacho watu wengi walikuwa sana wanakisahau, lakini wao wamejitahidi kufanya kitu kikubwa kama hichi. Ni watu ambao lazima sisi kwa upande wetu kama watu ambao ni wanamuziki lazima kwanza tuwapigie makofi.
Sisi tunatoa bima za maisha Kama tulivyo hapa, tumeonelea kudhamini hili tamasha kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kikubwa zaidi, tuwapongeze kampuni ya Chocolate Princess Limited kwa kufanya hili event ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi wa 10. Kwanza kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa njia ya dance. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mpenzi wa muziki pia wa dance.